And elsewhere, internally displaced person organizations have called on the government to regulate the sale of machetes, nuts and other dangerous tools to prevent easy of this weapon to criminals, as Camila Akech reports.
Following the demonstrations that have been taking place in the country, the internally displaced persons organizations have now come out to call for control over crude weapons used by demonstrators. The organization's patron, Peter Tena, urged the state to compel manufacturers to embrace innovation by deploying ICT to stop misuse of crude weapons.
Sauti ya maandamano ya Kenya, kisu lazima kiwe, miti ya jembe lazima iwe, panga lazima iwe. Hayo ni maandamano kweli? Kweli hapo kuna maandamano inafanywa?
Speaking to the press, various Kenyans say the demonstrations in the country have affected them.
Maandamano inaendelea. Wakati inaendelea tunakuwa na huzuni sana. Ni kwa sababu hakika mtu ambaye ameshaumwa na nyoka akiona kamba anastuka. Ni kwa sababu anakumbuka mahali alipokuwa.
Instead of using crude weapons, they also urged the protesters to use harmless weapons to express their outcry.
Siku ya leo ningependa kusema ya kwamba watu hawa ambao mnaandamana, hakika mungechukua vitu zingine ambazo mungeenda nazo kama ishara, matawi, vibandiko, ili mpeleke kilio chenyu.
The government was called upon to make peace with the opposition leader in order to bring to a standstill the ongoing demonstrations in the country.
Mimi ningeomba serikali, niombe president wetu Ruto na huyu former Prime Minister Raila, mimi ningeomba kabisa kabisa wasikilizane, wapange mambo ya nchi hii yetu, kwa sababu hawa watoto wetu wakiisha, kuna mambo ya kesho ama tutaisha sisi wote.
Reporting for Tandao News Outlook, my name is Camila Akech.